Ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ni keki ya birthday ya TAG. Hebu piga makofi kwa Yesu. Lakini pia huku pembeni, kwa sababu Ebeneza Christian Center ni mtoto wa TAG, kwa hiyo ni kama imebebwa hivi, au sio? Imeandikwa miaka 25 ya Ebeneza Christian Center. Jamani, amina. Kwa hiyo tunataka tukate hii keki na tuweze kuishiriki. Naomba mke wangu uje, naomba na wake za wachungaji wengine mje, Perpetua, Kisa, Liza, au sio? Keki yetu nzuri. Jamani, mnaiona hii keki? Hao walioipamba hawa kiboko, si ndio jamani? Kama sio yeye aliyekuwa wa kwanza kufanya kazi ili kanisa likawepo, au sio? Si ndio? Huyo sio mwingine ni Mbwilo na Mzee Zito. Mzee Mbwilo na Zito, mje hapa kwa pamoja mkate keki. Pigeni makofi kwa Yesu. Sogeni hapa, cha kukatia hiki hapa, takata. Haya, shikeni kwa pamoja muikate. Pap. Woo. Tena. Wow. Endelea mzee, toa vipande hapo. Mzee tengeneza. Naomba umlishe keki mzee, kwa kutambua kwamba ulipomtuma amefanya kazi iko inaishi mpaka leo. Mchungaji Zito, piga makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Wow, makofi tena. Majembe ameondoka, ndiye alikuwa afuate. Sasa hivi tunamfuata Mchungaji Mkoba. Leo tuko na mke wake Mama Agnes. Yule wewe na Zito umegundua sasa hivi kwamba Mzee Mbwilo huyu mjukuu, hata Majembe mjukuu. Haya, karibu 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 karibu. Kwa niaba ya mchungaji Majembe ambaye yuko kwa baba huko mbinguni, jina la Bwana libarikiwe. Nyaki na mama wachungaji, mkumbatieni huyu sana huyo. Kumbatieni huyo sana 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 sana. Yaani ni vile tu yeye ni mtu mkubwa mngeweza kumbeba, lakini msimbebe. Mtu mkubwa abebwagi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nipe mkono mama. God bless you. Thank you for your good work. Nyinyi ndio mlikabidhi kanisa. Mbarikiwe sana. Na wewe ndio utakuja kunilisha keki kwa sababu ulinikabidhi kanisa. Ehe. Tumebakiza nani? Ndio nimebaki mimi. Nilishwa kwanza na babu, alafu na mama nani? Utakuwa MC sasa.
Makofi kwao jamani, makofi, makofi, makofi.
Bado sijashiba hiyo, bado ya mama.
Makofi mengi na vigelegele. Amen. Makofi kwa mama yake.
Za spidi kidogo. Haya, mchungaji Isaac Edward Chalo, mchungaji msaidizi wa kwanza wa Majembe. Asante. Mchungaji Nabili alisimamia ujenzi. Hebu makofi mengi bado. Barikiwe sana. Alafu na washirika wa zamani walioko Ebeneza na wenyewe nitawapa fursa. Msimame mje hapa haraka haraka kwa sababu ya muda. Amani, Nimrodi, Neema, Kea, Mama Yohana, wote wale wa zamani wote. Chitunga anaenda wapi? Mwambie ageuke, tutamfuata na keki hapo alipo. Msangi. Mzee Msangi yuko wapi? Mchungaji Msangi. Pigeni makofi basi jamani. Hao watu ni wa maana sana kwenye hili kanisa.
Na mimi
Yaani wewe wa maana hivyo, lakini nitakuacha. Nani mwingine wa zamani tumemsahau? Asanteni sana. Neema, mbona hujaja? Joeli, Beni, Joeli, Beni. Beni alikuwepo wakati wa ujenzi. Joeli alikuwepo. Kimbia hapa.
Package, kila mtu na package iko kamili.
Haya. Naam. Peter Danda. Basi chukua mke wako.
Baba Godi yuko wapi?
Muda. Come. Kula keki. Wow, wapigeni makofi. Amina. Ndio dhabihu yake ametoa. Sasa ni tuzo. Naomba sasa tuzo zije, tuanze kuwakabidhi viongozi wote. Tuzo hizi tumeandaa kwa wachungaji wote viongozi waliowahi kupita hapa, na certificate pamoja na kitabu.
Na baba kama
Tuanze na Profesa Mbwilo ambaye alikuwa mkuu wa chuo na kiongozi wa mchungaji Zito. Kuna tuzo yake hii mumu.
kaa pembeni ya mzee ya mchungaji utakuwa unampokea.
Hebu itoe. Zitoe. Zikae juu ya bahasha.
Tuzo. Tuzo.
Wow. Tuzo ya Profesa Mbwilo ina picha yake.
Asante. Asante. Amen. Asante.
Msaidie kumpokea profesa.
Certificate ya kutambua huduma yake.
Sana. Kitabu chetu cha mpango kazi.
Makofi, makofi, makofi.
Mbona na dhabihu kuhani wetu
Asante.
Mtume. Haleluya. Tuzo yenye nguvu na picha yake.
Wewe komesha.
Asante, nyanyua tuzo yako. Bwana akubariki sana. Nipe mkono. Mungu akubariki. Huku kuna certificate, tutoe certificate yako. Nipe mkono. Mungu akubariki na certificate yako, tuzo. Kitabu chetu cha mpango kazi hiki hapa. Barikiwe sana. Dhabihu. Mungu abarikiwe sana. Mungu akubariki mzee. Wa kwetu, Mungu awabariki sana. Utaongea baadaye, utasema asante yako vizuri. Mchungaji Mkoba, hii tuzo mama atakuwa anaiangalia na kumbukia ambayo Mungu amemtendea kwenye maisha yake. Tuzo. Barikiwe sana mama. Certificate. Hii certificate ya mchungaji Mkoba imeandikwa tofauti kidogo. Zile zingine zilikuwa zina walenga wale moja kwa moja. Hii imesema hivi: uongozi wa kanisa la TAG Ebeneza unatunuku. Hilo neno limeandikwa unatunuku, zile zimeandikwa unakutunuku. Umenielewa sasa eh? Hii ina tofauti kwa sababu baba yuko mbinguni, yuko anakula shushi zake huko. Unatunuku cheti hiki kwa ajili ya Reverend Jonas Petro Mkoba kwa kutambua moyo wa kujitoa kuwa dhabihu kwa Bwana na kutumika kwa moyo akiwa mchungaji kiongozi wa kanisa la ECC na kutumia rasilimali na ujuzi wake. Zile zinasema ujuzi wako kufanikisha malengo ya kanisa ya Kristo katika kanisa kuanzia mwaka 2020 mpaka 2021. Tunamshukuru Mungu sana na Mungu aibariki familia yake. Karibu sana. Bado Agnes ni mchungaji sasa hivi, wameanzisha kanisa kule Nzuguni, anachunga na tunampa nakala ya mpango kazi wa Ebeneza. Unajua unaweza ukautumia pia ukatengeneza wa kwake. Alafu dhabihu kwa kazi mlioifanya wakati mkiwa na mzee Mkoba. Mungu akubariki sana mama. Tunakuja wachungaji wasaidizi. Naanza na mchungaji Isaac Edward Chalo, cheti kwa kazi uliyofanya ya mchungaji msaidizi kwenye kanisa hili la ECC. Wow. Anasema very nice. Basi tunakutunuku kitabu cha mpango kazi. Wewe ni mwalimu na utakiona, utakifanyia kazi, utatoa comment. Pia tunakupa na dhabihu kwa kazi uliyotumika. Mungu akubariki sana mchungaji Chalo. Asante sana kwa kazi uliyofanya njema. Tunakupenda. Tunakupenda. Mchungaji Nazareth Mwangosi kwa kazi iliyotukuka uliyoifanya mahali hapa. Karibu sana mzee. Na Bwana akubariki. Kazi yako njema. Karibu sana kwa cheti chako ukiwa mchungaji msaidizi. Mungu akubariki sana. Karibu kitabu cha mpango kazi. Mchungaji ni mchungaji kiongozi wa kanisa. Banana unaenda pita.
Banana unaingia kivule. Karibu mzee, na Bwana akubariki. Kitabu hiki kitakusaidieni. Unajua hiki kitabu ukitaka kukopi kopi, afu ila urekebishe tu malengo yanaendana na wewe. Wewe ukitaka kutumia chote, wewe chukua tu, ni mali ya TAG. Nakupa na dhabihu. Na Mungu akubariki sana. Mzee, tumemaliza.